Kupiga kura? Mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Kumekuwa na changamoto ya idadi ya watu wanaojitokeza kupiga kura kuwa tofauti na wanaojiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Takwimu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi Mkuu mwaka 2015 inaeleza kuwa idadi ya waliojiandikisha kupiga kura ilikuwa milioni 23. Kati ya hao, idadi ya waliopiga kura ilikuwa ni milioni 15, ambayo ni sawa na asilimia 67.3 ya waliojiandikisha. Takwimu hizo zilihusiana na uchaguzi wa rais na wabunge uliofanyika Oktoba 2015. Hata hivyo, takwimu za waliojiandikisha mwaka 2020 zinaonyesha idadi ya watu waliojiandikisha kupiga kura ilikuwa milioni 29. Kati yao idadi waliopiga kura ilikuwa milioni 15, ambayo ni sawa na asilimia 54.2 ya waliojiandikisha. Idadi hiyo bado imekuwa ni ndogo kwa wananchi kujitokeza kupiga kura. Je, ni kwa nini watu wanajiandikisha lakini hawajitokezi kupiga kura? Sababu mbalimbali zimekuwa zikitolewa zikiwemo za kitafiti na hata zile za wadau wanaoshiriki kwenye uchaguzi hizo. Miongoni mwa sababu zinazotajwa ni pamoja na wananchi kukata tamaa kutokana na baadhi ya matendo yanayotokea kabla na baada ya uchaguzi. Tuambie wewe unafahamu sababu gani nyingine na nini kifanyike ili kuwe na uwiano sawa kati ya waliojiandikisha na wale wanaopiga kura? Dondosha komenti yako tafadhali.